Krismasi imekuwa mfululizo kwa wiki hii. Kanisa linatuwekea sehemu ya Injili ya Luka, ya sura ya kwanza ya Injili ya Luka, na ambayo ilianza kwa kupashwa habari Maria. Ni mwendelezo mpaka tuliyosikia Maria sasa anazungumza na Elizabeti, lakini kwa kweli ni mwendelezo wa kupashwa habari njema. Maria kupashwa habari njema kwamba atakuwa mama mkombozi, na Maria akakubali, akasema ndio, yeye ni mtumishi wa Bwana, anakubali kuwa mama mkombozi. Kwa hiyo habari njema ikaingia duniani. Imeendelea hivyo, na kama tunafahamu, malaika alimwambia Maria kwamba hata jamaa yako Elizabeth katika uzee wake amepata ujauzito. Habari njema nyingine, bibi ambaye hakutegemea kunyonyesha mtoto naye ameletewa habari, amepata baraka kwa Mungu, na Maria amepewa habari njema. Na Maria anaondoka haraka kwenda kwa Elizabeti kukaa kwake kwa siku kadhaa kumsaidia katika uzee wake. Lakini sio tu kumsaidia, bali pia inaonekana ni maongozi ya Roho Mtakatifu kusudi fumbo la umwilisho lijulikane vizuri zaidi, na linajulikana vizuri zaidi kwa maneno haya ambayo Maria ameyatamka, wimbo wa sifa, wimbo ambao tunauita ni Magnificat, wimbo wa kumsifu Mungu. Maria anajisifu kwa haki, sio kujisifu kama kwa kuzodoa wengine ambao labda hawakupata bahati kama yeye. Hapana, anajisifu kwa sababu ya utumishi ambao Mungu amemwaminisha, utumishi ambao Maria ataurudisha kwa utukufu wa Mungu, kuwa mwaminifu na kuwahudumia wengine, kumhudumia Elizabeth, kumhudumia mtoto atakayezaliwa, kumtunza, kumlinda. Na hivyo Maria atakuwa ameshiriki pia kazi ya ukombozi, atakuwa ameitunza habari njema iliyoletwa na malaika, habari njema ya kuzaliwa mkombozi. Sisi tunafurahi kwamba tuna chombo cha habari na kimedumu kwa miaka 20. Labda mafanikio yake hayajawa makubwa sana kama ambavyo tungependa, lakini walau mafanikio hayo yapo. Kwamba kimedumu mpaka sasa hivi miaka 20, mafanikio hayo yapo. Lakini kwamba kuna mambo ya kurekebisha ni dhahiri, na tunapaswa kurekebisha ni sisi, ni nyie. Lakini walau ambalo ningependa kusisitiza katika tafakari hii fupi ni kwamba basi chombo hiki cha habari kiwe chombo cha habari njema. Mtusaidie kiwe chombo cha habari njema. Dunia imejaa habari nyingi, nyingine za uzushi, nyingine ni feki, nyingine za uongo, nyingine za kuchafua, nyingine hata kama ni za kweli hazisaidii sana watu kuzifahamu. Kwa hiyo sisi tunaalikwa kutumia chombo chetu kwa namna hiyo, kutangaza habari njema. Kutangaza habari njema simaanishi kwamba tufiche uovu katika jamii, katika taasisi au popote pale ambapo tunapaswa kutumia vyombo vya habari kufichua. Simaanishi hivyo, lakini ninamaanisha kwamba hata pale ambapo kuna uovu, sisi kwa kutumia akili zetu na ustadi wetu na utaalamu wetu wa uandishi tunaweza kutoa matumaini kwa jamii na hata kwa wale waliokosea, kwamba bado Mungu anatoa nafasi ya kurekebisha, kubadilisha, na hivyo tutakuwa tunatangaza habari njema. Mungu alipoona dunia imemwasi, hawataki kumsikiliza, Mungu hakuitelekeza dunia, alibadilisha tu mpango wake, akamtuma mwanaye. Hiyo ilikuwa ni habari njema. Hakuambia nyie sasa mmeshanikosea vya kutosha na achana na nyie, kaeni kwenu, mimi na baki mbinguni. Hapana, alileta habari njema. Hivyo na sisi tujitahidi kuwa watu wa kutangaza habari njema, kushirikisha habari njema kama malaika alivyofanya, na kama ambavyo Maria atakwenda kwa Elizabeth kuendelea kusherehekea habari hii njema. Lakini haishi tu katika kusherehekea, bali kuishi hiyo habari njema. Habari njema kama nilivyosema ilikuwa ni kwamba mkombozi atazaliwa. Maria akakubali. Halikuwa jambo jepesi kama ambavyo tunaweza kufikiri au rahisi. Ilikuwa ni jambo gumu ambalo lingehitaji sadaka kubwa baadaye. Kama nilivyosema, kumtunza mtoto tumboni, kumlinda asiuawe na Herode, safari kubwa ya kukimbilia Misri. Kumbuka Israeli walitembea miaka 40 kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi. Maria na Yosefu watarudi Misri kumtunza mtoto wao, kuitunza hiyo habari njema kutoka katika uovu wa Herode. Hawatamtangaza Herode kwamba ni mkatili sana, anataka kumuua mtoto wetu na kupiga propaganda. Hapana, anamtunza mtoto na anakwenda akijua labda Mungu atabadilisha moyo wa Herode. Bahati mbaya Herode hakubadilika na akafa.
Tena wataendelea kumtunza mtoto, kuitunza hii habari njema mpaka pale Yesu atakapokufa msalabani. Maria ataendelea kuitunza hii habari njema. Kwa na sisi tujitafakari katika utume wetu, katika redio yetu, tumeitunza vipi hii habari njema? Tujiepushe kuwa chombo cha kuleta migongano, cha kuwapa watu huzuni. Maria amekwenda kwa Elizabeth kumsaidia katika uzee wake, naona pia ana faraja, na sisi pia chombo chetu cha habari kiwe chombo cha faraja. Bila shaka ni chombo kinachosikilizwa na wengine ambao muda mwingi labda wako kitandani, ni wapweke, ni wagonjwa, ni wazee. Sasa tuangalie maneno pia ambayo yanaweza yakawafanya watu kama hawa waifurahie habari njema ambayo ililetwa na malaika na ambayo Maria aliitunza. Tunawashukuru kama wafanyakazi kwa muda na nafasi yenu mnayotoa, lakini tunawahimiza na kuwaomba basi muendelee na kuwa wabunifu, mkijua kwamba pia ni chombo cha kanisa, ingawaje hatutaki kwamba maudhui yawe ya kikanisa tu, lakini basi yasipingane na kile kinachofundishwa na kanisa. Huenda sio wote hapa ni Wakatoliki, lakini hapa katika nyumba yetu hapa tupo, kwanza yupo brother ambaye ni mkuu wenu, lakini tupo mapadre ambao kama mna lolote mnalotaka kuuliza kabla ya kurusha kitu chenye maudhui ya Kikatoliki mnaweza mkatuuliza, ambapo labda nyinyi hamkukielewa vizuri. Tupo pamoja kwamba tunasafiri sana, lakini mara zote hapa yupo padre ambaye kwa hakika anaweza, pamoja na brother yupo ambaye anaweza kusaidia. Kwa hiyo tunashukuru na tunaomba muwe makini kutunza identity hii ya Ukatoliki katika chombo chetu cha habari. Na pia Radio Mozeli tunaendelea kushukuru. Huyu baba bila shaka mnamfahamu, yeye ndiye aliyekuwepo wakati taasisi hizi zinaanzishwa na ndiye aliyesimamia. Basi bado yupo, bado ana nguvu. Faraja ya wazee kama hawa ni kuona kile kilichoanzishwa kinazidi kuimarika. Sisi kwa upande wetu kama uongozi hatutaiangusha hiyo nia yake njema, na nyie kama wafanyakazi ambao ni sehemu ya familia yetu, tunaomba pia muendelee na juhudi hizi hizi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.